Mechi tano sasa. Mechi tano tumepata ushindi. Uwanja wa nyumbani umekuwa ni uwanja mgumu. Mechi nne mfululizo ambazo tumecheza hapa kwenye uwanja wetu wa nyumbani, including mchezo ambao tuliupeleka dhidi ya Simba kule kwa Mkapa, tumepata matokeo mazuri ya ushindi na ni alama tatu. Kwetu sio kuhusu kushinda mchezo. Kwetu ni kuhusu alama muhimu ambazo tunakusanya kuelekea kwenye kufunga raundi ya kwanza, lakini pia kuelekea kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Ndio kitu ambacho tunakitazama zaidi. Na sitaki kuamini kwamba timu ambayo inashiriki ligi kuu ili isiuwaze huu ubingwa ama nafasi zile muhimu mbili za kucheza kwanza Champions League na zile nafasi mbili za kucheza Confederation Cup ya Africa. Na hii ni kwa sababu timu ambazo zinatuwakilisha zimeendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunafurahia sisi kama Azam FC na tunalichukua kwa uzito wake kwamba kila alama tatu ambazo zinakaa mbele nisemaje hapo? Kila alama tatu zinazokaa mbele tunataka na tunajua kwamba zina thamani kiasi gani. Kusema kweli tumefurahi kama timu kuona kwamba timu yetu inaendelea kuimarika siku hadi siku. Kally Ongala mechi tano mfululizo anapata ushindi, moja away, nne nyumbani, na mimi mechi zangu sita nilipoteza moja tu ya KMC, mechi tano zote zilizofuata tumepata ushindi. Kwa hiyo kila mmoja amefurahi. Mimi Chamazi imefurahi tena leo, waandishi wa habari wamefurahi tena, na mashabiki tu na mashabiki wao ambao wamekuja kwa wingi wamefurahi wote kwa ujumla.
Hali ya hewa ikoje kileleni?
Hali ya hewa leo kusema kweli ni pointi 26 Chamazi pamechafuka. Tunaiomba mamlaka ya hali ya hewa ingilie kati. Hii baridi itakuja kutuua. Na sikuwa na, yani unajua wachezaji wetu hawakuwahi kujua kwamba kuwa pale kileleni kuna starehe kiasi hichi. Mnajifunika blanketi mnapata joto kwa sababu baridi ni kali. Kwa hiyo wametuahidi kwamba tutaendelea kudumu kwenye hii hali ya hewa ngumu ambayo inatufurahisha sisi na kuwakwaza wengine mpaka pale ambapo itaamuliwa vinginevyo na mamlaka ya hali ya hewa.
Sawa, semaji, kuna wale ambao wanasema kwamba hilo baridi ambayo napigwa hampigi nalo sana kwa sababu wapo ambao wana faida ya kutocheza michezo miwili, kwa maana Young Africans wakicheza wanarudi katika nafasi yao.
Baridi baridi tu. Unajua bahati mbaya ni kwamba tulianza kupanda sisi kileleni alama 23, alafu wakaja wenzetu. Okay, tulianza sisi kileleni alama 23, wakaja wenzetu nao wakawa na alama 23. Tofauti ni kwamba walikuwa na magoli wa idadi nzuri ya magoli ya kufunga na kufungwa, lakini wote tulikuwa na alama 23, tulikuwa tunapigwa wote baridi pale juu. Na tumetangulia sisi tena alama 26, tunasubiri. Na mimi timu yote ambayo inacheza ligi kuu naendelea kuiombea kheri, lakini naomba kheri zaidi kwa timu yangu ili tuendelee kusustain kwenye nafasi ambayo tuko hapo. Haijalishi tuna idadi gani ya michezo mkononi, kwa sababu mchezo ambao haujachezwa bado hauwezi kuwa alama ambayo ina count. Lolote linaweza kutokea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo sisi kama Azam FC kusema kweli tunafurahi hiki kipupu ambacho tunakipunga hapa juu. Tuna enjoy hali ya hewa hapa juu, na niwaambie tu kwamba tumeizoea kuanzia kwenye ofisi zetu hapa Chamazi, kwenye basi letu lile, kwenye ndege ambazo tunapanda tukisafiri mkoani, lakini kama haitoshi na hapa tulipo kwenye msimamo sasa na alama 26.
Sawa, baada ya Prince Mpumelelo Dube sasa ni Idris Ilunga Mbombo, ana magoli ya kutosha. Neno moja kwa Mbombo.
Usimtaje sana huyo mtu, kuna watu wanaweza wasiingize timu mechi zinazokuja. Idris Ilunga Mbombo, sisi kama timu, naomba niseme tu neno la timu kwa niaba ya Azam FC, tunafurahi kumuona hiki ambacho anakifanya, tumefurahi na ametuahidi kwamba msimu huu anatamani kuwa top scorer wa ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo kwetu sisi Idris Ilunga Mbombo, kwetu sisi Azam FC tutakachokifanya ni kumpa moyo, ni kumpambania, ni kumuombea aepukane na majeraha ambayo wanakutana nayo wachezaji wote uwanjani, lakini tunamuombea kwamba makipa wakimuona waone dudu linakuja ili apate kuweka kwenye kamba, mashabiki wa Azam FC waendelee kufurahi. Kwa sababu swala ni kufurahi. Yaani mashabiki wanataka kufurahi, management inataka kufurahi, Watanzania wanataka kufurahi kuiona Azam FC ikitwaa tena ubingwa.
Hashim, na swali kidogo la kizushi. Mbona kuna tetesi tunazisikia alafu wewe hujatuambia?
Zipi?
Tunasikia kwamba dirisha dogo mnataka kupindua meza. Kweli kweli mnataka mchukue Faisal?
Taarifa ambazo zimeshtua watu.
Zimeshtua.
Huyu huyu Faisal Salum, Feitoto.
Fei huyu huyu. Aha, ndio.
Fine Nation Zanzibar.
Aliwahi kupita hapa. Na ni mchezaji ambaye kila timu inamtaka. Kwa hiyo ni swala la muda, nafikiri tusubiri.
Yes, benchi la ufundi likiongozwa na Kally Ongala. Amfikirii kuhusiana na maboresho kwa kile ambacho anawafanyia hivi sasa? Tunafahamu kwamba yeye anakaimu ile nafasi.
Nimeshazungumza hili na nalizungumza tena kwamba mchakato wa kumpata kocha mkuu unaendelea Na huwezi kujua, pengine Kali ni miongoni mwa makocha ambao wanakuwa assessed na kamati yetu ya mashindano, sio? Kwa hiyo kamati ya utendaji, kamati ya mashindano, wote kwa pamoja wanaendelea kuassess maombi mbalimbali ambayo yameletwa. Lakini wakati huu tunapata burudani na tunaenjoy kwa sababu timu iko kwenye mikono salama ya Kali Mangonga Ungala, technician, Kali Ball, Kali mpira mwingi, Kali magol, Kali mipointi 15 mechi 5. Kali unavyokuja ndio unavyopokelewa. Yani tunasikia raha. Unajua tumeshaanza kusahau kwa hivi kumbe hatuna kocha mkuu.
Kwa
Tumepata starehe.
Unazungumzaje penalti? Unaizungumzaje penalti?
No comment. No comment.
semaji, tuambie.
Hayo yalikuwa ni maamuzi ya Eli Sasi, maamuzi ameshacheza nafasi yake. So kwangu mimi ni hapa kwa namna ambavyo timu imefurahi. Nikwambie tu timu imefurahi. Yeah.
Sawa, semaji, tuambie kuhusiana na baada ya ushindi, lunch wapi?
Kesho lunch itakuwa hapa hapa Azam Complex na timu yetu inaingia moja kwa moja kwenye maandalizi ya mchezo unaofuata ugenini dhidi ya Namungo. Tunajua kwamba ni mechi ngumu na kama ambavyo mmeona tajiri leo alikuwa uwanjani amekuja kuangalia na vijana hawajataka kumtukanisha wala kutaka kumfedhesha. Unajua gari anayotumia tajiri ina cc 6500. Kwa hiyo ni gari ambayo kutoka Mikocheni mpaka kufika hapa mafuta yake ni 350,000. Sasa ingekuwa ajabu tajiri achome mafuta ya 350,000 kuja kuangalia timu inapoteza mechi. Na hakika anaondoka anaongeza 350,000 nyingine, mafuta ya 700,000, anaenda kupumzika nyumbani kwake, timu imeshinda, Tanzania imefurahi tena na tumempa koti lilikuwa kule VIP mzee limsindikize mpaka nyumbani. Lakini tuko kwenye maandalizi makali dhidi ya Namungo na hakika hautakuwa mchezo mwepesi. Wao wakifikiria kuhusu performance yetu kwenye michezo ya karibuni, wakikumbuka nne ambazo tuliwapa Mtibwa kule kwao, wanajua kwamba Azam FC ni timu ambayo inaweza kushinda ndani na nje ya uwanja wake. Lakini uchu wa Azam FC wa kutaka sisi kubaki pale juu kwenye nafasi ya kwanza, kuendelea kupigwa na ile baridi, tunatamani kushinda huo mchezo pia. Kwa hiyo it's obvious inaenda kuwa mechi nzuri kwa sababu ni timu ambazo zina share experience tofauti tofauti kuanzia Confederation Cup na local football hapa nyumbani Tanzania. Wameshacheza finali FA wale dhidi ya Simba. Sisi tumeshacheza FA finali, tumechukua hilo kombe. Wameshacheza Confederation Cup Africa, tumewahi kucheza. Kwa hiyo ni timu ambazo zinaweza kujiweka kwenye mzani mmoja na Azam FC. Obvious inaenda kuwa mechi nzuri sana. Tunategemea kwamba Watanzania ambao ni mashabiki wa Azam FC na hata mashabiki wa Namungo watafurahi kwa boli ambalo tunalipeleka pale uwanja wa Majaliwa.
Kwa maana hiyo, kuanzia leo tumalize kwa kutambua kwamba tajiri huwa anapoteza karibia milioni kuja kuitazama Azam Chamazi.
Hilo sio swali. Hilo sio swali.
Asante bwana.